Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona da, ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo.
ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك الفوز العظيم في الدين والدنيا والآخرة. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Nakuhusieni kama vile ninavyolazimika kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Allahu subhanahu wa ta'ala qala li abina Adam wa ummina, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema kumwambia baba yetu Adam na mama yetu pia. Ya Adam, ewe Adam, uskun, kaa uishi, anta, wewe, wazaujuka, na mkeo. Maisha ya binadamu ni mke na mume. Amri ya Mwenyezi Mungu hiyo. Kaa wewe na mkeo aljanna, katika hii nafasi ambayo ni ya bustani na kuweka pahala hapo. Na pahala hapa mambo yake yalivyo yamejaa kochokocho. Wakula, na kuleni wawili nyinyi, min haithu shi'tuma, kutokana na nafasi ya popote mpendapo. Lakini tahadharini, Mola wenu mnajua faida gani mtapata na mtapata hasara gani. Mimi nakuamrisheni na nakatazeni. Wala taqraba, na wala msije mkakurubia hadhihi shajara, mti huu. Mkikurubia mtakula, na mkila fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa nyote wawili ni miongoni mwa walio jidhulumu nafsi zao. Tahadharini. Aya nambari 19 katika sura Al-A'raf. Wa hakadha, na kama hivi basi, enyi ndugu waumini, aadda Allahu tabaraka wa taala, ndivyo alivyoandalia Mwenyezi Mungu mtukufu makana tajriba, pahala maalumu kwa kufanyiwa examination. Liman? Li Adama wa Hawa, kwa ajili ya Adam na mkewe Hawa vile vile. Pahala maalum, hapakuwa ni pahala ovyo ovyo. Tazama uzuri mtihani wenyewe umechaguliwa pahala gani. Si kama kutakuwa na dhiki ya chakula, dhiki ya maji, dhiki ya joto, dhiki ya kitu gani, hakuna. Anafanya mtihani Adamu na mkewe hali ya kuwa ni burda, wamepoa kabisa. Ni kwamba innaka alla tajua fiha wala ta'ara wala tadhmau fiha wala tadha. Hapo pahala pa mtihani hapo, wewe Adamu, kama uko tayari kutii amri yangu, la tajua fiha, hutopata njaa katika pahala hapo, wala ta'ara, na hutokwenda uchi, kwa sababu njaa na uchi vinakwenda sambamba. Kwenye njaa hakuna urafiki tena, kwenye njaa ndo kuna njaa tu, kuna aibu, kuaibika mtu tu, wala hajui kama nyumba mgongo wake, mgongo uko wazi, suruali imepapuka. Njaa ikimshika mtu inakuwa hatari kubwa. Hutayapata mawili haya Adam. Wala tadhmau fiha wa annaka la tadhmau fiha, na vile vile wewe hutopata kiu, wala tadha, na wala hutochoka kwa shida yoyote. Mtihani ninokufanyia ni kama hivyo. Fi jannatin, katika bustani maalum. Fiha, katika bustani hiyo, kullu asbabil haya, kuna kila sababu ya kuhuika binadamu. Uhai tulionao kiduniani huu ni uhai ambao wataka sababu ziwepo. Ama uhai baadaye mwingine wa akhira, fi jannati lkhuldi, ni uhai ambao sababu zimekwisha, ni uhai ambao yuko mwenyewe almusabbibu, mwenye kufanya sababu tu. Uhai huo anaujua mwenyewe huo. Wewe likikupitikia jambo kwenye fikra tu, hakuna kuchukua jembe ukalime utie mbolea ufanyaje, hakuna. Kile ambacho kimekuwa khatara ala balika, kimepita kwenye fikra zako, ndicho ambacho kitakachokuja mbele yako. Tena kuna ziada nyingine ambayo hata kuiomba, tunuko tumetunukiwa tu. Sikiliza vizuri Muislamu, tajriba hii ilivyokwenda na pahala gani imechaguliwa kwamba watu waingie kwenye mtihani, pahala gani? Halafu utizame atafanya nini Ibilisi, ili upate kujua hii maudhui. Kwa hakika kwako ni muhimu sana kuweza kujua tu ule uadui ulionao, uadui mkubwa sana. Amri iliyopo, ukishajua uadui huu, fatakhidhuhu aduwa, mfanye na wewe vile vile adui yako. Kiumbe mwenzio huyu, innama yad'u, hakika anawaita hizbahu, wafuasi wake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili wende wakawe katika wenye kuunguzwa moto. Sikiza vizuri habari hii, halafu mtazame baba yako nini kafanyiwa na adui huyu, natazama wapi kawekwa. Bila taabin, bila ya tabu yoyote ya kutaabika, wala jahadin, wala kuhangaika muhangaiko wote ule. Wafara lahuma at'ama, kakifanya kuwa kingi mno Mwenyezi Mungu kwa ajili yao wawili hawa chakula, min thimarin mukhtalifatin, kutoka kwenye matunda tofauti. Wawaffara lahuma, na akafanya nyingi sana kwa wao asharaba, kinywaji vile vile, kwa namna atakayo.
Wafataha.